Makatibu muwajulishe wagombea waje wamevaa sare, waje na kadi zao. Asiseme mtu kwamba sikupata nini taarifa. Wanapokuja wamevaa sare, maana yake wanaonyesha uhai wa chama chetu. Lakini wanapokuja kwenye usaili alafu mtu anakwambia nimesahau kadi, hiyo haikai vizuri. Najua wagombea wengine tunawafahamu, tuwape taarifa ili kesho waturahisishie nini kikao. Watakaposhindwa kuturahisishia kikao, maana yake tutakesha bila sababu. Na bahati nzuri kuna maeneo wagombea ni 30, wagombea 20, sio wengi sana kiasi kwamba wakatuchukulia muda. Lakini pia kuna wale wagombea wa nafasi tatu ambao ni mjumbe wa baraza, nafasi tano zile baraza la UWT la kata. Tuna mwakilishi kwenda wazazi na tuna mwakilishi kwenda vijana. Hawa wagombea anatakiwa awe na kadi yake ya UWT tu. Kwa mwakilishi anayekwenda wazazi lazima awe na kadi ya wazazi pia, maana yake awe na kadi ya UWT na kadi ya wazazi. Anayekwenda vijana lazima awe na kadi ya UWT na kadi ya vijana. Hawa wakiwa hawana kadi za CCM sio lazima kuwa nazo, kwa sababu wao wanaingia kwenye vikao vya jumuiya peke yake. Kwa hiyo lazima wawe na kadi za jumuiya husika. Na sisi kwa sababu ndio UWT, tuna wagombea wanaotoka kwetu UWT kwenda jumuiya nyingine. Akiwa na kadi peke yake ya jumuiya nyingine, ya kwetu hana, maana yake sifa yake inakuwa haijatimia. Sijui tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo maana yangu ni nini? Mtu anapogombea kwenye jumuiya husika lazima awe na kadi ya jumuiya husika. Lakini wale wa nafasi nne ambao wanakwenda kwenye chama lazima wawe na kadi ya chama, lakini na kadi ya UWT. CCM oye!
Wajumbe kamati ya utekelezaji, viongozi wote mliokuwepo hapa, wenye viti, makatibu najua wapo hapa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu katibu, mimi sina mengi ila kuwasisitiza jamani, mlioambiwa na katibu myashikilie na muyafanyie kazi kweli. Nyie mmeshakuwa viongozi, sio baadaye mnaenda kufanya vitu ambavyo visivyoeleweka, haitapendeza. Tendeni haki kwa kila mtu, msifanye chuki, msifanye nini. Mkitenda haki na mkifanya kuwahoji viongozi vizuri, hamtachukua muda mrefu. Lakini mkitaka kuleta mambo ya chini kuyafukua fukua, mtachukua muda mrefu. Kwa hiyo mfanye kazi sayansi na teknolojia. Mfanye.
Tuna mwenyekiti. Viongozi wetu. Kweli. Kina mama kanyaga, kanyaga twende. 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 Viongozi kanyaga, kanyaga twende. Viongozi kanyaga, kanyaga twende. Viongozi kanyaga, kanyaga twende. Viongozi kanyaga, kanyaga twende. Ng'ala. Mama ng'ala. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje?